Kwamba mvumbuzi wa madini ya Tanzanite nchini Jumanne Ngoma, yeye amesema endapo atapata nafasi nyingine ya kukutana na Rais Dr. John Magufuli atamweleza juu ya umuhimu wa kuwa na soko kubwa la ndani la madini hayo ili wateja kutoka mataifa mbalimbali wavutike kuja kuyanunua hapa nchini. Tumezungumza na mvumbuzi huyo kupitia kwa Isabella Malisa.
Mvumbuzi wa madini ya Tanzanite akiwa na familia yake katika maadhimisho hayo ya miaka 51 tangu yagundulike mwaka 1967 katika eneo la Mirerani Simanjiro mkoani Manyara, ndipo akapata fursa ya kuongelea matamanio yake ya kukutana na kuzungumza na Rais Magufuli.
Na bado nafikiria nikupeni lugha ya kuifanya hii kazi. Sasa hivi nina 99 ili iweze kuleta hela nyingi Tanzania. Nadhani iko siku moja nitayatoa hayo maneno. Kwa heshima yangu, nadhani mheshimiwa anaweza akatusikiliza. Sio nchi ndio zichukue zikafanya biashara kule, hapana, zije hapa.
Binti wa Jumanne Ngoma ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi ya Tanzanite Founder Foundation na hapa anaelezea malengo ya taasisi hiyo.
Ninajivunia na nina fahari kubwa kuwa mtoto wa mgunduzi, na ninaamini kwamba nitafurahia zaidi nikiona malengo nilionayo na nia nilionayo na nia aliyokuwa nayo mzee wakati anagundua, basi inaenda kutimia. Na ili ikiwezekana tupate national recognition ya nchi, ili ulimwengu ujue kwamba haya madini ni fahari yetu wa Tanzania na ni urithi wetu, kwa hiyo ni lazima tuyaenzi.
Huyo ndio mzee Jumanne ambaye ndio mgunduzi wa madini haya ya Tanzanite katika nchi hii ya Tanzania na dunia nzima kwa ujumla.
Sawa sawa mama, sawa sawa.
Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.